Ukiuliza ni kwa nini wamechagua Talent Online TV, ni kwa sababu ni sehemu pekee ambayo unapata habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika kunako vya kimataifa. Asante wewe ambaye umetenga muda wako na kutazama kile ambacho tumekuandalia. Bwana, leo ikiwa ni Agosti 13, ni kushukuru wewe ambaye umeamka salama na umeweza kwenda kazini ama uko sehemu fulani hivi umetulia muda huu, basi ndio ule muda ambao Talent Online TV tunakusogezea update. Bwana, kama kawaida tunaungana na ripota, tuna habari nyingi leo na miongoni mwa habari ambazo tunazo ni kutoka Msimbazi kwa kocha Didier Gomes. Ripota atatuambia ni kitu gani ambacho ametuandalia. Ripota kutoka maeneo uliopo hapo, hebu tuambie leo umeandaa nini, ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa, wiki imeanza vyema. Naam, asante sana studio, nami nisiwe mchoyo wa fadhila kukushukuru wewe ambaye unatenga muda wako kuitazama Talent Online TV. Hii ni Talent Update. Bwana, tunaambiwa Gomes aigomea Namungo, na ni kwamba tu wakati Simba wakiendelea na kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa 2021 2022 iliyopo Karatu Arusha, kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes ameikataa mechi ya kirafiki dhidi ya Namungo iliyokuwa imepangwa kuchezwa weekend hii. Lakini tangu Simba iingie katika kambi hiyo tayari imecheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, huku Gomes akiwa bado ana mpango wa kucheza mechi nyingine za kirafiki, lakini sio dhidi ya Namungo kama ilivyokuwa hapo awali. Chanzo cha kuaminika ndani cha kuaminika kutoka iliyopo kambi ya Simba kilieleza kuwa timu hiyo ilikuwa ina maombi ya mechi tano za kirafiki ikiwa kambini hapo. Anasema tulikuwa tukiwa huku kambini zilikuwepo timu tano ambazo ziliweza kutuomba kucheza mechi za kirafiki, ambapo tayari tumecheza na Coastal Union, huku zimebaki FC Leopard ya Kenya na Fountain Gate na Mbuni. Akizungumza na Talent Online TV, mratibu wa Simba Basali alisema kuwa timu inaendelea vizuri na mazoezi pamoja na programu za kocha ambazo kufanyika mara mbili kwa siku. Anasema tulipokea maombi ya mechi za kirafiki kutoka kwenye timu tano, lakini mpaka sasa tumecheza moja dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa kirafiki tulopanga kucheza dhidi ya Namungo, kwa sasa hatuna mpango wa kucheza tena, bali tutaangalia maombi ya timu nyingine ambazo tutacheza nazo tukiwa huko. Lakini pia ifahamike kwamba hatuna mpango wa kuvunja kambi kwa sasa mpaka itakapofika siku yetu ya Simba Day. Mambo yanaisha kihivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, naomba nirudishe mic kwako studio. Na asante ripota. Sasa Gomes baada ya kuwagomea Namungo, sijajua lengo lake ni nini, lakini kwa sababu mambo yanaendelea basi tutapeana habari zaidi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa pia wa kusubscribe wa kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado hujapata nafasi hiyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram, Facebook na YouTube tunatumia jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Ciao.